Haya, wewe vipi hapa njiani? Na nyumbani nilikwambia nisindikize kwa mtoto wa mzee, mbona ukaniambiaje? Umechoka, unataka kupumzika. Haya, imekuwaje hizo ngwamba hapa barabarani? Unaelekea wapi?
Nilienda kumwangalia mtu aliyechomwa kisu kwa kina Baruti.
Yanakuhusu nini we mwana we? Kama sio umbea, yanakuhusu nini we?
Mimi nilijua Baruti ndo kachomwa kisu.
Ya familia ya kina Baruti yanakuhusu nini wewe familia ya kina Joji? Hivi mnadhani yanayotokea ni masiala? Mtakuja kufungwa wote nyinyi kwa vielele vyenu, pumbavu nyinyi. Hivi wewe mtu anamuua mtu, alafu anakuja kusema kabisa nimemuua kwa ajili yako. Na wewe bado tu unajipeleka kwa kelele. Yaani bora ujikaushe. Tena usije kumwambia mtu kama Chuma aliwahi kuja nyumbani. Nisije nikakusikia, maana wewe domo lako halijavaa chupi, ninakujua vizuri. Hey.
Mimi nishamwambia mwenyekiti.
Mtume. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Wewe una nini, mbona una kelele mdogo wangu wewe? Eh? Ulitumwa mwambie mwenyekiti.
Sasa mimi nilijua Baruti ndo kachomwa na kisu.
Inakuhusu nini wewe? Baruti kuchomwa kisu wewe kinachokuuma kitu gani?
Lakini Baruti anatusaidiaga kwenye matatizo.
We koma wewe pakalabaa wewe. Anatusaidiaga anakusaidiaga. Baruti amewahi kunisaidia mimi? Wewe mtoto ninakuona na kelele chako. Na wewe Baruti kuna kitu unakitafuta wewe. Sasa alaala mtoto. Hiyo mimba mpaka leo hujaipeleka kliniki. Upo tu unaihangaisha. Sasa usije ukampa kijana wa watu mimba sio kwa yake. Haya, fanya msafara, tangulia nyumbani. Pili kama uza chuma na kesho asubuhi kliniki. Kama jina la baba wewe mtoto ulijua utatumia hata jina langu. Pumbavu wewe.